Back to business. Moja kati ya washikaji ambao wana trend sasa hivi ni Jux, and I got the other story kutokea kwa mshikaji wetu Jux. Shavu la kutosha kutokea kwao DSTV na washikaji zetu Mbet, mimi ni Mr. Update wako, they call me Danzo, right? Sasa mchongo ni nini? Jux alianza kuingia kwenye headline baada ya kutajwa kwamba ameachana na yule Mthailand ambaye anafahamika kama Naika, unaelewa eh? Na ilikuwa proved na mrembo huyo kwa sababu kupitia Insta story yake aliulizwa kama bado yuko na Jux na jibu likawa big no, yani no. So zikaanza tena story za kwamba labda Jux amejisogeza kwa dada yetu Hudda the Boss kutokea +254 kipande cha Kenya baada ya kutajwa kwamba wako sehemu moja and it looks like wanataka tu kutuficha maeneo ya Zanzibar. Umeelewa eh? Sasa mchongo ni kwamba Jux jana ametrend sana baada ya kutuonyesha muonekano mpya kabisa wa nywele ile, amenyoa kipara, sio story. Story ni kwamba Jux na Hudda wanatajwa kuwa kwenye mahusiano kwa ukubwa zaidi, lakini wanatuficha, na pengine wanatuficha kwa sababu hawako tayari kuexpose kwamba wapo kwenye mahusiano au sio kweli kwamba wapo kwenye mahusiano. Sasa mchongo unaotrend sasa hivi ni kwamba Jux ameachia video yake ambayo inafahamika kama Umeniweza, moja kati ya ngoma ambazo zinatokea kwenye album yake. To admit, Mario amefanya kazi kubwa sana kuandika hii track, best, best track, na video ni bonge moja la video, iko YouTube sasa hivi. Lakini kinachonifanya mimi na wewe tunapiga story sasa hivi ni kwamba mbona kama Jux anaanza kututania na kama kaka yetu Billnass na Nandy. Unajua Billnass na Nandy wanatajwa pia kuwa kwenye mahusiano sana, lakini wamekuwa kila siku wanadai kwamba wao ni kaka na nani na dada. Sasa kimekuja hiki kimchezo kwa Jux na Hudda pia ambao wanatajwa kuwa kwenye mahusiano, but wao eti wanadai eti wao ni friends, eti. Imetake over sana baada ya Jux kupost video hiyo hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutuandikia kwamba tuende tukaitazame YouTube. Lakini hapa chini hapa Hudda the Boss Chick alikuja kucomment, "Best song out 2020, congrats friend," alafu akaweka ki emoji cha love. Kisha Jux akaja kucomment, "Asante, asante friend," akaweka kiemoji cha kucheka, then akaweka kama mikono hivi, afu akamtag Hudda the Boss. So comments zimekuwa nyingi kwamba washikaji wameamua kupotezea ile trend ya kwamba wapo kwenye mahusiano kwa kujifanya wao ni marafiki. So ukienda kula bata na rafiki, it's just a normal thing, lakini bado wambea na wadaku pages tofauti tofauti zimeendelea kudai kwamba hawa washikaji wako pamoja. So far wako pamoja au alafu wanaendelea kuweka backup ya kwamba wao ni marafiki au ni kweli wao ni marafiki na imeishia kwenye urafiki. Details more to come kupitia YouTube channel yetu hii ya SamMisago kwenye Daily Dose, na mimi Mr. Update wako. What you gotta do ni kuendelea tu kuwa na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu kuzipata kali zaidi. Tusiondoke hivi hivi, acha nikupe mchongo kutokea kwa washikaji zetu Mbet ambao wanatupa nafasi ya kuwa nyumba ya mabingwa, wanatupa nafasi kuwa familia ya mabingwa kwa kushinda na kwa kutabiri mechi tofauti tofauti ambazo zinachezwa sasa hivi. Kwa moja kati ya washindi kwa kutabiri matokeo ya mechi tofauti tofauti zinazochezwa sehemu tofauti tofauti, na ni rahisi sana kwa Mbet. Ingia kwenye website www.mbet.co.tz na uweke mkeka wako swafi kabisa. Urahisi wa kutumia website hii ni kwamba pia kuna details nyingi za kutosha pale kuhusiana na mechi ambazo utaenda kuzicheza. So hautabiri tu, yani unakutana na details, unatabiri kidigital zaidi. Anyways, mchongo mwingine ni kutoka kwa washikaji zetu DSTV ambao wao wanakwambia tia kitu upate vitus, put one upate vingi, umeelewa eh? So sasa hivi ukiwa na kingamuzi cha DSTV, ukinunua kifurushi chochote cha DSTV utapandishwa juu ya kile kifurushi ambacho umekinunua. Chukua mchongo huu hapo kutoka kwa DSTV, kwa sababu kama utakuwa ni mnunuaji wa compact, kifurushi cha compact, ukinunua leo unapelekwa kwenye kifurushi cha compact plus. More movies, more Telemundo, more stories na ma updates kama haya. Mpira sasa hivi tunamtazama mtu kama Mbwana Samatta, very soon ataenda kukichapa finali baada ya Man City jana kugeuka mshindi. So unaanzaje kukosa kwa kutumia DSTV peke yake? Mchongo wapo, chukua. Mimi ndo Mr. Update wako na nimekuupdate. Credits kwa mwanangu behind the camera, he calls himself Mkogoti.